Hello, na hapa tuko live bwana. Kwa majina ninaitwa Nuhu Godfrey na leo nimekuja kukufundisha habari ya kumshirikisha mtu kazi ambayo unaifanya. Nadhani hujanielewa. Ukifuatilia mataifa wengi sana, sawa, ile kazi ambayo anaifanya basi huwa anamuita rafiki yake au anamuita mke wake au kaka yake au dada, anakuja anakaa hapo hapo. Kwa mfano hivi sawa, kuna mtu anaweza akafungua kampuni yake, na akifungua kampuni unashangaa anawaleta ndugu zake wote wanakuwa wanakaa hapo hapo kazini. Na hii hapa huwa inasaidia kwa sababu siku huyu mtu ambapo amesimama, siku akitoka au siku akapatwa na jambo lolote, basi hawa ambao amewalisisha wataendelea kumsaidia, wataendelea kumpushi. Lakini kama hawa watu hawakufuata ile njia ambayo alikuwa anaifanya, basi huyu akipatwa na shida, huyu ambaye anatafuta, basi katika familia mtu anaweza kuhangaika. Mfano nikutolee mfano, kwa sababu mfano mmoja hivi, sisi tumezaliwa vijijini huko. Sasa kuna kipindi unajua sisi watoto huwa tunategemea mama zetu. Mama huwa wanatafuta kweli kweli, huwa wanahangaika, wanakwenda stendi, wanakwenda sokoni, sawa, wanauza bidhaa ili sisi tupate kura. Sasa inatokea mama yako ni mgonjwa. Mama yako akiwa mgonjwa, kama wewe ni mtoto basi na haujui kutafuta na hujawahi kuona hiyo biashara ambayo anaifanya huwa anafanyeje, basi unapata shida kweli kweli, kwa sababu kuna mfano mwingine sawa. Mfano baba yangu alikuwa ni mtengenezaji wa vyungu. Kuna vyungu hivi vya udongo hivi alikuwa akitengeneza. Sasa na alipoondoka sasa, hakuna mtu yeyote ambaye aliendelea kufanya kazi ile, na kazi ile ilikuwa inamlipa kweli, ila sisi sasa tunaweza kusema kwamba tumecheza. Mfano ni kuna kitabu fulani hivi cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mme wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Unasikia, huyu mwanamke sawa, alikuwa na mme wake ambaye mme wake huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, pia alikuwa akifanya kazi, lakini katika kufanya kazi kwake kuna mtu ambaye alikuwa anamdai, sawa, anaweza kuwa anamdai vyombo au anamdai hela. Tuchukulie sasa alikuwa anamdai hela, lakini huyu mama alikuwa sawa, anaelewa biashara ambayo huyu mme anaifanya, lakini yeye hakuweza kuifanya. Alikuwa akihemelewa tu, sawa, alikuwa akiletewa hela ndiyo anaenda kuhemea, lakini hakuwaza kufanya kazi. Ndio maana nikakwambia kwamba usikae nyumbani ukitarajia huyu mtu kuwa atakuwa anakuletea hela. Ipo siku ambapo atapatwa na magonjwa au atafariki, basi itakuwa pengo kubwa ambalo haliwezi kuzibika. Sasa Elisha sasa anamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Sawa. Yule sasa akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Unaona sasa kitu ambacho kilitokea, yaani huyu baba sawa alikuwa akifanya kazi na hiyo kazi ilikuwa inamuingizia pesa mpaka huyu mke wake anapata chakula, anakula, anaishi vizuri, sawa. Lakini sasa huyu baba alipofariki, huyu mama alibaki anahangaika, ndipo anakwenda kumlilia Elisha. Yaani Elisha huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na huyu tena alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa ni mtoto wa manabii au ni mtoto wa nabii. Kwa hiyo hata yeye huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sasa huyu mwanamke sasa anamlilia Elisha. Elisha, tazama, huyu ambaye anamdai marehemu amekuja anataka kuchukua hawa watoto wakatumike kule. Sasa Elisha naye sasa kamwambia, sasa wewe unataka nikufanyie nini? Sawa. Na yule mwanamke sasa alivyoulizwa, kwani una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta tu. Sawa. Yaani alikuwa amebaki na chupa ya mafuta tu. Huenda ni kolie, huenda ni mawese, au huenda ni mafuta ya aina yoyote, ila yawe ni ya kupikia. Sasa angalia huyu mume alivyofariki, manake alimuacha kwenye hali mbaya. Yeye ndiye alikuwa anatafuta, lakini huyu mke alikuwa amekaa nyumbani, alikuwa hatafuti, akisubiri huyu amletee hela. Sasa Elisha naye sasa ndipo akamwambia, sawa, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu. Anamwambia sasa, nenda ukaazime vyombo, sawa, kama ni diaba au kama ni ndoo au kama ni sufuria, nenda kwa majirani, chukua vyombo vingi sana, vichukue na uvilete ndani. Sawa, ninaomba tuendelee sasa. Anasema vyombo vitupu, sawa, ambavyo hivyo vyombo havina kitu ndani, wala usitake vichache. Anamwambia leta vyombo vingi, kwa sababu hii alikuwa amebakia na mafuta tu, ila hakujua ni jinsi gani anaweza akayafanyia kazi yakamzalishia mtaji. Ndipo ninakuambia kwamba unapotaka kufanya kitu, basi fanya kitu na huyu ambaye unakaa naye mshirikishe hicho kitu akijue, au hata kama hawezi kukijua, kama ni udokta labda, unaweza ukamfungulia hata biashara. Sasa Elisha anamwambia kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Sawa, anamwambia sasa, wewe si una mafuta we mama, sasa chukua haya mafuta, kwa kila chombo utakuwa ukiweka mafuta kidogo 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 kwa kila chombo. Basi Elisha akamwacha. Elisha sasa amemaliza kumwambia hivyo, naye akaenda. Yule mama sasa akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo. Wale watoto sasa wakamletea vile vyombo, wakaweka ndoo hapo, sufuria hapo, na yeye sasa akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ile ilikuwa ni imani ya Elisha. Alijua kabisa huenda huyu mume wake alikuwa anafanya biashara ya mafuta. Hasa hakumwelekeza huyu ambaye alikuwa anakaa naye. Ndipo Elisha akamwambia alete hivyo vyombo. Sasa amevileta na huyu mama ameweka mafuta, ameendelea kuweka mafuta kila vyombo. Na sasa anauliza tena watoto wake, sawa, naomba mniletee vyombo vingine bwana. Pale pale mafuta yakakoma. Sasa yamekoma tena na vile vyombo vimejaa mafuta. Sasa anapataje hela? Huyu mama hakufundishwa biashara, kwa hiyo hakujua njia ambayo anaweza akapata hela, japo anaona bidhaa zipo, ila hakujua afanyeje. Sawa, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu. Sawa, huyu mama tena alipoona vyombo vimejaa hakuelewa afanye nini ili apate hela amlipe huyu ambaye alikuwa amekuja kuchukua hawa watoto wake. Sasa naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako. Yaani hakuwa na msaada yoyote Elisha, Ila msaada wake ulipotoka alisema ya kwamba sasa mafuta si yamejaa kila chombo, chukua hivi vyombo nenda kayauze haya mafuta, kisha umlipe huyu mtu ambaye anataka kuchukua watoto wake. Sawa? Anasema naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Ndipo nakwambia kwamba unapofanya biashara jaribu kumshirikisha na huyu hapa, kwa sababu huyu akiondoka utabaki na hangaika. Ndio maana huyu mama alibaka na hangaika, hakujua alipeje deni, lakini alivyoenda kumlilia mtu wa Mungu sasa, naye ndipo akampatia hayo mafuta, kwamba akamwambia uvijaze vyombo vyote, na vile vyombo vilijaa. Vilipojaa tena, huyu mama hakujua tena anapataje hera, yaani hajui ni jinsi gani anapata hela. Ndipo anaenda kumuuliza Elisha tena, anamwambia vile vyombo bwana tayari vimejaa. Ndipo anamwambia sasa, enenda wewe mama ukauze haya mafuta, ukishauza uilipe deni yako, na hayo yaliyosalia sasa uyatumie wewe na watoto wako. Nadhani umenielewa. Asante. Na wale wote ambao wanaendelea kujifunza, basi ninaomba niwakaribishe kwenye semina ya neno la Mungu tena siku zijazo. Asante na kwaheri.